Na bila shaka ni jambo la kutiliwa maanani kabisa. Kutoka huko sasa tuelekee hadi kaunti ya Nakuru. Waumini wa Molo wanalazimika kuhamisha vyombo vya kanisa hadi nyumbani kwao baada ya ibada kukamilika kufuatia ongezeko la wizi wa vifaa vya kanisa. Wizi huu unadaiwa umekuwa ukifanyika kila kuchao, wizi hao wakilenga zana za muziki. Zaidi ya makanisa 10 tayari yameibiwa. Mwandishi wetu wa Molo Jimson Ndung'u na taarifa hii kwa kina.
Viongozi wa kidini hapa Molo wanaendelea kulalamikia ongezeko la wizi wa vyombo vya kanisa ambao umekithiri mizizi kwa kiasi kikubwa.
Hatuna security safi kwa sababu kwa kanisa tunaibiwa spika. Kama mimi sasa sina spika, masafuria ya kanisa yote imeibiwa, wanakuja wanarogota vitu vyote mpaka vikombe mpaka nini. Kwa hivyo tungeomba serikali ituongezee security. Naona kama pengine askari wa hapa wanaweza kuwa wachache, lakini tungeomba watusaidie na maaskari ambao watakuwa wakifanya patrol hata usiku
Shida yetu kama kanisa ni kwamba ni lazima kila tukimaliza ibada tuchukue hivi vyombo mnaona hapa mbele, halafu tuihamishe tuipeleke pahali ingine, kwa sababu ikilala kesho hautaikuta, viti na kila kitu.
na viti.
Kwa hivyo usalama ni kweli tumeona umesoroteka, ndio sababu tulikuwa tunataka kufikia ingalau tuone tukiwacha hii vitu tutakuwa tunapumzika. Sasa sisi yetu sana hata ile tumehimiza kwa mkutano ni kwamba OCS aweke maanani, kwa sababu hapa pombe ndio imekuwa zaidi, aimalize ili tuone usalama umerudi.
Wakati tunaweka hizi vitu, tunakuta nyumba imevunjwa na vitu zimeenda. Kwa hivyo tunabidi kupeleka vitu nyumbani. Haya tunasema ya kwamba kama tungepewa security iwe tight, tungekuwa tunafurahi.
Kwa sasa wanaomba serikali iweze kutia jitihada kuwasaka wezi hawa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka hapa Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.
Taarifa.